Tunatazama suala la upatikanaji wa mwalimu mpya ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Tumezungumza na mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu, yeye anabainisha namna ambavyo mchakato wa upatikanaji wa kocha mpya ndani ya Simba hadi sasa.
Mchakato unaendelea, utakapokuwa tayari tutatoa taarifa rasmi kwa umma. Walimu wanatoka mabara yote, kwa maana ya bara la Afrika, Ulaya, Amerika Kusini, Kaskazini. Kwa hiyo tunaendelea kufanya taratibu za kuangalia yupi ambaye atatufaa zaidi kulingana na vigezo, masharti na taratibu zilizopo.
Kwa hivyo bado hajapatikana yule rasmi hasa ambaye ni kiu ya Simba.
Simba haina kiu ya kocha, ila tafuta kocha mwingine ambaye atakuja kuendelea na yaliyokuwa yakifanyika awali.
Kwenye mchakato sasa ni asilimia ngapi pengine mnaweza kujipa kukamilisha huu?
Hatuwezi kutoa makadirio, lakini taarifa tuliyoitoa tangu wiki iliyopita kwamba baada ya wiki hii inayofuata tutatoa taarifa.
Vigezo hasa ambavyo mnavitazama safari hii ni vipi?
Vigezo tunavyovitazama ni kama vile ambavyo tunatazama wakati wote, lakini ni kwamba tunaangalia zaidi masharti yaliyotolewa na CAF, TFF kulingana na vigezo vipi ambavyo makocha wote wanatakiwa wawe navyo, ndio pia ni moja kati ya nguzo ya mchakato mzima.
Mbali na hivyo, kuna matakwa kama klabu, ni mwalimu aina gani mnamtaka, awe na CV gani?
Mwalimu tunayemtaka ni yule ambaye atakuwa na uwezo wa kuweza kuiunganisha timu na kufanya vizuri. Hilo ndio jambo kubwa.
Kwenye majina hayo kwa uchache, yale majina makubwa tunaweza kupata hata matatu.
Sisi makocha wote tunawapa majina sawa tu, hatuwezi kusema huyu ana jina kubwa au dogo, na ni vema tukawa tayari pale ambapo tutakuwa tayari ili tuweze kuwajulisha na kuwafahamisha nani ambaye ameweza kupita. Siwezi kukupa hata jina moja kati ya watu walioomba, na ningependa uridhie kwamba tutakapokuwa tayari tutatoa taarifa.
Mwalimu Uchebe anatajwa kuomba tena kazi Simba.
Wapo makocha wengi ambao wengine hata wako kwenye vilabu vikubwa ambao wanafundisha mpaka sasa ndani ya nchi hapa, sio Afrika, ndani ya Tanzania wapo makocha ambao wanafundisha, wana mikataba na vilabu vyao na wameomba Simba.
Okay.
Sasa hatuwezi kuanza kuainisha, mara nyingine tunaweza tukatengeneza hali ya sintofahamu.
Mwenyekiti, ni kama unasema kwamba hata majirani zenu kocha wao wameomba.
Sisemi majirani zetu au sisemi ambao tuko nao mbali, nimesema kuna makocha ambao wameomba, wanafundisha vilabu vilivyopo hapa nchini.
Kwenye upande wa msemaji, hili kwenu limekaaje?
Tutakapokuwa tayari tutatoa, lakini klabu yetu sisi structure haina msemaji. Sisi tuna mkuu wa kitengo cha habari na tutakapokuwa tayari atatangazwa.
Eneo la muhamasishaji ndani ya Simba limekaaje pia? Bado mnapangwa kumleta mtu ama?
Wahamasishaji wapo wengi tu, Simba ina wahamasishaji wengi kuanzia kwenye ngazi zote. Kwa hiyo wao wanafanya kazi nzuri tu huko katika maeneo yao.
Lakini awali Manara ndo alikuwa kwenye cheo hicho na alifanya kazi nzuri. Pengine mnaweza kuleta mtu mwenye CV kama yake ama mwenye mvuto kama wake.
Sina sababu ya kumzungumzia mtu. Yeye ana CV gani? Mimi sitaki kuzungumzia hayo, lakini kifupi tuwe tayari kupokea hayo ambayo yatakuwa tayari kwa wakati huo.
Mwenyekiti wa klabu ya Simba ameeleza yake juu ya mchakato wa kumpata mwalimu mpya ndani ya kikosi hicho. Mimi ngoja nikueleze juu ya Win Princess, ambapo unaweza kuweka kuanzia shilingi 100 kwenye akaunti yako ya Win Princess na unaweza kubeti kwa dau dogo tu la kuanzia shilingi 1. Odds ni kubwa na malipo ni faster. Namna gani sasa unaweza kuwa sehemu ya wana Win Princess? Tembelea tovuti yao ya www.winprincess.co.tz, ubashiri sports na ucheze kasino mtandaoni. Ni rahisi, bofya jisajili, jaza namba ya simu, namba ya siri, alafu kwenye marketing code msimbo wa uuzaji kwa walioweka lugha ya Kiswahili jaza WFM. Kuweka pesa kwenye akaunti yako ya Win Princess ni rahisi tu, tumia namba ya kampuni ambayo ni 077077 kuweka pesa kwenye mtandao ya Vodacom, Tigo, Airtel na Halotel au EasyPesa. Kumbukumbu namba ni namba yako ya simu uliosajilia.